Sio mara ya kwanza kuja Bariadi. Nimeona polisi wengi wanajifanya wanatusindikiza, wanatulinda. Hawatulindi, hawatusindikizi. Mimi nikiona polisi naogopa kuliko nikiona jambazi, kwa sababu rafiki zetu wengi wameumizwa na polisi kuliko wahalifu toka nimeanza kazi hii. Na hii unaona wanakuja magari mengi wanatupa mpaka patrol. Hakuna waziri mkuu hapa, unatuasha kimulimuli cha nini? Ni hili nyie ambao wameshawajua, mkiona polisi mnaogopa. Hii kazi hatuifanyi tena kwa ajili yenu, tunaifanya kwa ajili ya Mungu. Watoto hawa wadogo wanaokua hawajui watafanyaje, na hawa askari wanaoteswa kabisa na amri za kipuuzi, hawalipwi vizuri na serikali inawatesa, wanapewa maelekezo ya kuendelea kuumiza msingi wa utawala bora. Hakuna eneo lina umaskini kama eneo la kanda ya ziwa hili. Na nyewe Wasukuma mmefanywa kama vichekesho katika nchi. Mnaitwa ndoo taabu, ndoo taabu. Hebu fikiria, ninaambiwa na wenyeji kwamba sisi leo tulikuwa tunahutubia hapa mkutano halali kabisa, alafu yanaitwa kongamano la baiskeli. Baiskeli sio ndege wala gari, baiskeli. Jana kule mjini kulikuwa na kongamano, tumetoka mahali kwingine, nafikiri ilikuwa ni Kagera ama ni wapi, kuna mahali tulitoka huko nyuma huko, wameandaa mpaka wali, alafu gari linatangaza tangazo tangazo tangazo, kutakuwa na mkutano hapa wa CCM na wali utakuwepo. Alafu wanaume na wanawake ambao wameishi maisha ya ufukara, maisha mabaya, maisha magumu, wanakwenda kwenye mkutano kwa sababu na wali utakuwepo. Mnatupa wakati mgumu sana wananchi. Mimi nasema kila siku, Mungu akinisaidia kuiacha hii kazi, lakini moyo wangu usihukumiwe, naiacha jana sio leo, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Yaani nikiweza kuacha hii kazi na moyo wangu ukawa na amani, naiacha jana. Muda wote tuko barabarani. Kwa miaka 20 tumekuwa barabarani. Mimi tumeenda polisi mara nyingi. Mimi nimekwenda lock up zaidi ya mara 100. Kwenda magereza mara nyingi. Nimekwenda mahakamani 2015 na 20, siwezi kuhesabu. Kuna wakati zaidi ya miaka miwili nilikwenda mahakamani kila mwezi mara 4. Mimi sio mwizi, kwa sababu ya kupigania ustawi wa watu. Wanaume wazima mnasikilizia mkutano mbali, mnaogopa kwa sababu mmeona gari ya polisi. Sasa tunawasaidiaje? Mna matatizo mengi hapa ya TASAF. Mama zenu, baba zenu, vijana kwa shilingi 3000 kwa siku wanachimba mitaro, wanachimba barabara. 3000 ni hela gani? Wewe ni kijana umekosa hata msingi wa kumlea mama yako na baba yako. Mama yako anatumikishwa na serikali, anapewa kwa siku shilingi 3000. 3000 hata sukari hainunui. Mama wa miaka 70, 80, 60, baba. Alafu wewe ni kijana, huoni kama hiyo ni ghadhabu inatakiwa ingie katika kifua chako, kwamba baba yako alishindwa kujenga msingi?
Kwa sababu ya sera mbaya za uchumi katika nchi. Hana pension ya uzee, hana matibabu mazuri ya uzee, hana chakula. Babu ama bibi ama baba mzazi ama mama mzazi anakwenda kulima mtaro, anapewa shilingi 3000. Alafu tunasema tuna vijana nchi hii, wako wapi? Vijana wote wamekuwa madereva bodaboda, hakuna kazi. Hali inazidi kuwa mbaya, umaskini unaongezeka. Vijana hawataki kuoa, watoto wa kike hawataki kuolewa, wamekubali wazae tu. Kenda mitaani watoto hawana malezi ya wazazi kwa sababu ya ugumu wa maisha. Watoto wanaendeshwa na television siku hizi. Vijana wanamaliza la saba wanakaa nyumbani hawana kazi, wanamaliza form 4 hawana kazi. Na haya mambo yote yamesababishwa na Chama cha Mapinduzi. Mimi sihitaji kuwa mbunge wenu hapa. Mimi natoka kaskazini Kilimanjaro, Arusha kule. Ila tunakuja kuelimisha ya kwamba nchi hii, haya maisha mnaoishi sio ya kwenu. Na bahati mbaya nikisema nyie ni maskini, wengine mtasema huyo Lema huyo anatukashifu. Sisi sio maskini, kwa sababu hata tofauti ya umaskini na maisha bora hamuijui tena. Nilienda Igunga mimi nahutubia mkutano, nasema angalieni nyumba zenu mmeezeka majani, hazina simenti, hamna maji. Mheshimiwa Heche wakati huo ni mwenyekiti wetu vijana, akaniandikia ujumbe, akaniambia Mheshimiwa Lema hawakuelewi. Nikamwambia una maana gani? Akaniambia hawajawahi kuona maji masafi. Ukiwaambia nyie mna maisha magumu, hamuelewi. Hospitali zenu ziko compromised, hazina msingi sahihi wa matibabu. 80% ya wananchi wanaokufa hospitali Tanzania siku zao hazijafika, ni CCM imefikisha siku zao. 80% katika watu 100 wanaokufa hospitali nchini. Hospitalini pamekuwa sehemu pa kuumiza watu kuliko kutibu watu, kwa sababu hakuna vipimo vya maana, madaktari wanalipwa pesa ndogo, watumishi wa umma wanalipwa fedha ndogo kabisa. Askari yule mwenye mbavu hapa akistaafu baada ya kutumikia jeshi, kiinua mgongo chake kifiki milioni 25. Mbunge anakaa bungeni miaka 5, akistaafu kiinua mgongo chake zaidi ya milioni 300. Askari huyo hapa mshahara wake kwa mwezi labda 600,000 ama 500,000. Posho ya mbunge kwa siku akiwa amekaa pale bungeni ni zaidi ya shilingi 400,000. Nimekuwa mbunge miaka 10, nawaambia vitu tunavyovijua. Mimi nikiwa bungeni, mshahara wangu na posho yangu ya miezi 6 ilikuwa ni mshahara wa polisi OCD wa miaka 50. Na nyie maafande, mimi nimeongea jana pale Itilima, mnaweza mkakataa maagizo ya kiuni.
Anatakiwa imezima kabisa. Imekata beti kwa tunakwenda.
Alo, alo. Maaskari, mnaweza mkakataa maagizo ya kiuni. Inahitaji
Askari mmoja,
jasiri nchi ambaye siku moja atapewa maelekezo aseme sifanyi, chukueni kofia yenu niwekeni ndani. Atabadilisha sura ya nchi hii jinsi watawala wanavyoonea maaskari.
askari mmoja
Moja tu, ama ni OCD ama RPC, amwambie ni mkuu wa mkoa, amwambie ni mkuu wa wilaya, hicho unachonituma sio haki na sio halali, bora uniondoe kazini. Alafu acha IGP akuondoe kazini, uende mtaani. Baraka za Mungu zitakufuata ukiwa unatetea haki. Mikono yenu imejaa, imejaa, imejaa. Mikono yenu imejaa damu, imejaa lawama, mioyo yenu imejaa lawama, lawama ambazo kutoka katika dhamira yenu zimetoka katika maelekezo. Nyie watu wengi wala hamkutaka kufanya mambo mnayofanya, mmepewa maelekezo,